Karibu tena katika channel ya Creative Swahili TalesMedia. Kama wewe ni mgeni hapa hujawahi kusubscribe, tafadhali subscribe na uweze kupata simulizi hizi. Sasa hivi tunaelekea katika simulizi hii ya Saadani katika sehemu ya tatu. Kama ulikuwa hujapata fursa ya kusikia sehemu ya kwanza na ya pili, basi zinapatikana katika video hizo ambazo zinaonekana hapo chini. Ni Saadani ni simulizi nzuri kama nilivyoelezea hapo kabla katika video zilizotangulia. Saadani ni simulizi ambayo inahusisha ufalme ambao ulikuwa umelaaniwa, na kwa laana hiyo walishindwa kupata watoto wa kiume, na kama mtu akijifungua au mwanamke akijifungua mtoto wa kiume lazima yule mwanamke afariki mara baada ya uzazi. Lakini mfalme yeye aliweza kupata mtoto wa kiume, na yule mwanamke aliyekuwa amezaa naye hakufariki kama ilivyokuwa imetarajiwa. Basi tuweze tuambatane pamoja tuweze kuona ni mikasa gani ambayo ilijiri mpaka yakatokea hayo yaliyotokea. Kwa wale ambao tuliambatana wote kuanzia sehemu ya kwanza na mpaka katika sehemu ya pili, tunaweza kukumbuka kwamba katika sehemu ya pili tuliishia kwamba yule mlinzi mkuu Shaka alikuwa amerudi katika kasri kwa sababu alikuwa mapumziko, basi alikuwa amerejea, na katika kurejea akakutana na hiyo mikasa ambayo ilikuwa imetokea wakati yeye hayupo, na alipoelezwa akaingia katika kazi moja kwa moja na kwenda kutafuta nani hasa ambaye alikuwa amehusika na chochote ambacho kimetokea, kwenda kutafuta ni nini hasa ambacho kilikuwa kimetokea kwa Nemi, kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo yalikuwa hayaeleweki. Basi na tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili ni kwamba Shaka, kwa sababu Shaka alikuwa anajulikana kama pua za mbwa, Shaka alikuwa ameenda na akasimama pale pale ambako mwili wa Nemi ulikuwa umetupwa, pale pale ambako majambazi ndiko walipomalizia shughuli yao, wale timu ya Batuli walipokuwa wamemalizia shughuli yao, basi akawa amesimama pale. Basi tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea hapo. Tuambatane wote katika sehemu ya tatu ambayo ni Saadani. Sehemu hii ya tatu inaenda kwa jina la Pua za Mbwa. Basi tuone mambo gani ambayo yalijiri kutokea hapo. Karibuni sana. Kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, kama huja subscribe tafadhali subscribe. Twende pamoja, comment, like ili mambo yaweze kwenda vizuri. Karibu sana. Shaka akashuka akatembea kama hatua 20 hivi mbele, kisha akarudi na kuuelekeza msafara wake. Twendeni mbele kidogo, tutakuta kijiji, tutafahamu yaliyotokea. Mwili ulitupwa humu mtoni. Walinzi wengine walikuwa kimya safari nzima, ila hapo mmoja akaanza kumnong'oneza mwenzie, anakuwaje na uhakika kiasi hiki? Hakuitwa pua za mbwa bila sababu dada, alimjibu mwenzake. Wakaendelea mbele, wakakaribia kijiji. Ni muda kuchukua ile mitandio mikubwa na kufunika mavazi yetu, alisema Shaka. Shaka aliendelea kuongoza safari mpaka kama hatua 50 kabla ya nyumba fulani hivi. Shaka alikuwa ameanza kusikia udhaifu mwilini mwake kidogo kidogo tangu awasili Gata. Alijitahidi kuuficha udhaifu ili wale walio chini yake wasigundue chochote. Alikuwa anasikia dalili za kizunguzungu lakini akawa anajizuia. Msafara uliposimama akateremka, kisha akajikaza na kutembea kuelekea kwenye ile nyumba. Lile eneo lilikuwa na paka wengi, ila karibu kabisa na ile nyumba hakusogea paka hata mmoja. Shaka akakumbuka kitu na kugeuza, akawaambia wale waliokuwa nao, subirini hapa, nitakuja kuwaelekeza kazi fulani hivi nikishapata kibali. Kuna majani yale kama mnayaona vizuri, yanahitajika sana kwa ajili ya silaha. Baada ya kusema hayo akaondoka. Shaka alitembea kwa tabu, lakini alifanikiwa kufika kwenye ile nyumba. Alipofika mlangoni akaanza kupata nafuu, akagonga mlango. Akaja mama mtu mzima kumfungulia mlango. Shaka akainama na akakaribishwa kuingia ndani. Akamkuta mzee ameelekeza uso wake dirishani. Shaka, aliita huku akitabasamu. Shaka akainama. Jenerali. Yule mzee alisogea akamshika Shaka mabegani. Pole, najua sasa utakuwa umepata nafuu kubwa mjomba. Ndiyo, alijibu Shaka huku akiwa amechangamka. Akaendelea, unisamehe sikuweza kuja huku mapema mjomba, ila leo nilipoona napata mwelekeo wa huku nikaona ni bahati kwelikweli. Naelewa mahangaiko ya ufalme Ningekuwa sijawahi kuwa mlinzi mkuu nisingeelewa, na kwa likizo ndo kabisa ilikuwa lazima uelekee nyumbani. Lini utarudi nyumbani lakini mjomba? Siwezi Shaka. Hata kama natamani kwenda, adhabu yangu ni hadi kifo. Unapaweza vipi lakini huku? Aliuliza Shaka. Hujabadilika lakini askari wangu shupavu. Nilipata wakati mgumu sana wakati naanza kuishi hapa. Tulihangaika mno na shangazi yako, lakini nikapanda majani fulani ambayo yanafanya uzio usioonekana. Kwa mtu wa kawaida hawezi kuuhisi, ila ndugu zetu hawa wanyau wanahisi wameloa maji kabisa, na unawajua wale na maji. Wote wakacheka sana. Mjomba, lakini kwa nini kuna hii hali huku? Shaka, hii ni gata, himaya ya paka. Oh, kumbe. Shaka akaomba aruhusiwe kuwaagiza vijana kuchuma yale majani kwa ajili ya silaha. Ni sawa, ila wasiwe na nguo za kazi. Niliwaelekeza hivyo. Aliruhusiwa, akatoka nje pamoja na mjomba wake ili kuwaona vijana, na jenerali mstaafu yule akapata fursa ya kuwasalimu. Walipotoka nje, Shaka aliwaita karibu na akatambulisha. Kwanza kabisa nasisitiza tusionyeshe alama zozote za kiulinzi hapa. Huyu ndio jenerali mstaafu Jivu. Najua wengi mmemsikia sana habari zake. Na mama hapa ni mkewe. Sasa wakati naendelea na mazungumzo nao, ile kazi ifanyike. Askari wakatawanyika na Shaka na ndugu zake wakaelekea ndani. Hautohitaji chochote Shaka. Njoo uangalie sehemu itakayoandaliwa kwa haraka kwa ajili ya wasichana na wakati mtakaokuwepo hapa. Wakaelekea huko ili wapate kupaona. Pako sawa tu shangazi, patafaa sana, nashukuru. Baada ya muda ikawa jioni. Shaka akawaelekeza wasichana pahali pa kujihifadhi. Shaka naye akajiweka sawa, akawa kwenye vazi la kawaida. Wakala chakula pamoja. Jenerali akawapa habari nyingi za jeshi la hapo kale, wakati ambao wanaume walikuwa wengi tofauti na sasa. Yeye alikuwa mlinzi mkuu wakati ile laana ilipotokea, enzi za Mfalme Asenga, baba wa Mtemi. Samahani jenerali, aliuliza askari mmoja. Jivu alinyosha mkono kumwelekea, kumwashiria kuwa aendelee. Kuna pahali tulipoteleza? Ni nini kinaweza kufanyika ufalme ukasamehewa? Jivu alicheka kicheko cha huzuni. Natamani ningeweza kueleza, lakini nitalazimika nitoe siri. Hivyo siwezi kusema. Dawa yake pekee ni mpaka muhusika wa jamii hiyo apate anachokidai kwenye ufalme. Samahani jenerali, aliuliza askari mwingine. Ni nini hicho kinachodaiwa? Nafasi ya kiti cha ufalme, alijibu jenerali. Jenerali aliinuka pamoja na mkewe wakawaaga mabinti. Shaka naye akaaga na kisha kuambatana nao. Walipofika ndani, shangazi akamshika bega Shaka. Akamwambia, kuna mambo makubwa zaidi kwenye hii safari yenu kuliko unavyodhani Shaka. Unamaanisha nini shangazi? Aliuliza Shaka. Shangazi yako yupo sahihi Shaka. Njoo tukae hapa kwenye hii pembe ya sebule. Jenerali alimuongoza Shaka, sauti yake ikiwa na umakini zaidi. Ehe, kaa hapa. Wote tutatulia kimya. Ondoa kabisa mawazo mengine. Funga macho yako na uilenge akili yako kwa nemwi tu. Utasikia maumivu kidogo, lakini jikaze asikutoe kwenye lengo. Jikaze mwanangu. Shaka akafuatisha alichoambiwa. Wasikilizaji wangu, wafuatiliaji wa simulizi ya Saadani, huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi ya Saadani. Kama ambavyo tunaona kwamba kuna vitu vimeanza kuonekana ambavyo kwa mbali kama vile havieleweki, lakini tunavyozidi kuendelea vitaeleweka. Tunaona pua za mbwa Ameelekea sehemu ambako anaishi mjomba wake, na mjomba wake ni mstaafu wa jeshi la ufalme huo huo ambao Shaka anautumikia. Lakini kuna vitu fulani ambavyo amemwambia afanye, kujaribu kuketi na kuonesha umakini na kufumba macho. Kuna kama network fulani hivi wanaitafuta. Ni nini ambacho, kwa nini mjomba amemwambia hivyo Shaka? Kwa nini amempa hayo maelekezo? Ni nini ambacho Shaka anatakiwa kukiona au kukihisi au kukisikia? Basi majibu ya maswali yetu tutayapata katika sehemu inayofuatia, sehemu ya 4, ambayo siku ya Jumanne tena itaweza kuruka. Basi tuwe pamoja. Kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, like, comment ili tuweze kujua ni mambo gani ambayo unayahitaji kuyasikia zaidi, ni nini ambacho unapenda, nini ambacho unataka kiboreshwe zaidi. Basi ni wewe tu kuweza kutujulisha katika comments hapo chini. Basi kwa kusema hayo, niwashukuru kwa kuwa pamoja. Bye.